Bwana mkubwa amelala, inamjia amri eti anatakiwa mchinje mwanaye Ismail. Anasemaje huyu bwana? Huyu bwana katika usingizi wake kaoteshwa kwamba anamchinja mwanaye Ismail. Sasa baada ya kuoteshwa lile jambo, ikabidi amfuate mwanaye ili aweze kumwambia kwamba mimi nimeoteshwa, mimi nimeoneshwa kitu fulani. Baada ya kumfuata mwanaye, ikabidi amwambie. Ndio tunapata kuambiwa kwamba faqalat libnihi, akasema Nabii Ibrahim alayhi salam kumwambia mwanawe Ismail, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka. Haya ni maneno anasema Ibrahim alayhi salam, baba wetu, kumwambia mtoto wake Ismail, ya bunayya, ewe kipenzi changu, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi baba yako nimekuona wewe katika kulala kwangu, katika usingizi wangu, eti mimi nakuchinja wewe mwanangu. Tena nafanya jambo hili imtithalan li amri llahi taala, kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fandhur madha tara, hebu tizama mwanangu, ni kitu gani baba yako mimi nifanye? Nimeotesha katika usingizi wangu mimi na kuchinja wewe Ismaili wewe. Eti hii ya kukuchinja wewe, huu utaratibu wa kukuchinja wewe ni katika kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hebu tizama mwanangu wewe, ni kitu gani mimi nifanye katika amri hii? Watukufu wa Kiislamu, kabla tujaangalia Ismail alayhi salam anamjibu nini baba yake katika jambo hilo, hapa sasa tunaweka nukta, tujiulize mimi na nyinyi, laiti inakujia amri kama hiyo, wewe utachukua jukumu gani wewe? Yaani ndio unamwambia mtoto wako eti mimi nimeoteshwa, natakiwa nikuchinje wewe mwanangu. Hebu kwa mtazamo huu kwa haraka haraka, tathmini, angalia jibu gani au jibu gani mtoto wako atakalo kujibu. Zaidi anaweza akachukua panga au kisu akaanza na wewe, akamwambia baba, mimi nataka nianze na wewe sasa, unanichinjaje mimi? Au eti mwambie mke wako, mimi nimeoteshwa, natakiwa nimchinje huyu mtoto wetu. Kivumbi kitatokea, kitimtimo kitatokea ndani ya nyumba. Yaani unataka uniulie mtoto wangu wewe, haiwezekani. Lakini angalia jinsi gani baba yetu Ibrahim alayhi salam alivyoipokea hii amri na jinsi gani alivyokuwa tayari katika kuitekeleza hii amri. Kamfuata mtoto wake akamwambia, akamwelekeza kwamba mimi nimekuja amri, natakiwa nikuchinje, na hii amri kutoka kwa Suleimani, hii amri kutoka kwa Juma, hii amri kutoka kwa Muhammadi, hii amri kutoka kwa nani kwa nani. Hii amri imetoka kwa yule ambaye ameniumba mimi na wewe. Hebu tizama ni kitu gani mimi nifanye. Sasa angalia Ismaili na jinsi gani alivyokuwa na ile imani, jinsi gani alivyokuwa yupo tayari katika kuyakubali hayo ambayo yametoka moja kwa moja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibu gani Ismaili atamjibu baba yake Ibrahim alayhi salam? Ibrahim alayhi salam baada ya kumaliza kumwambia vile mtoto wake akawa anamrudishia jibu baba yake. Qala ya abati if'al ma tu'mar, e baba yangu, e baba yangu, hebu fanya, tekeleza yale ambayo umeamrishwa na huyu Mwenyezi Mungu, kwamba umeamrishwa nichinje mimi, hebu yatekeleza hayo maamrisho, nichinje mimi, niko tayari mimi. Satajiduni insha Allahu minasabirin, utanikuta mimi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotaka yeye Mwenyezi Mungu, mimi ni katika wenye kuwa na subira. Mimi nichinje tu, mimi utanikuta huko mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi tekeleza hiyo amri. Baba kaamrishwa mchinje mwanaye, mwanaye akaambiwa yale maelekezo akayapokea kwa maana kukubali, nichinje mimi, utanikuta mbele ya Mwenyezi Mungu mimi kwa hili ni mwenye kuwa na subira, ni mwenye kuwa na uvumilivu, utanikuta kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, nichinje mimi. Baada ya Nabii Ibrahim alayhi salam kuweza kuambiwa maneno yale na mwanaye Ismail alayhi salam kwamba mimi nichinje mimi, sasa Ibrahim ikabidi aitekeleze ile amri.
Na Mwenyezi Mungu. Baada ya kushauriana na mwanaye pia akakubali, anamwambia nichinje mimi. Kilichobaki kwa Ibrahimu alayhi salam ni kutekeleza ile amri. Sasa anamchukua kwa ajili ya kuweza kwenda kumchinja. Fastaslama li amri llahi taala, baada ya kwamba Ismaili amekubali kuchinjwa, Ibrahimu yupo tayari kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu katika kumchinja mwanaye. Fastaslama li amri llahi taala, ikabidi sasa Nabii Ibrahim aweze kuifuata ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumchinja. Wa azama ala tanfidhihi, na akawa yuko tayari katika kuitekeleza ile amri ya kuweza kumchinja huyu. Faakhadhahu Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam ila mahari nahra, ikabidi amchukue sasa Ibrahimu alayhi salatu wassalam kumchukua Ismaili alayhi salatu wassalam, huyo mtoto wake, kwenda naye mpaka mahala pa kuchinjia.